Tupo na Salum Yanga hapa stesheni jijini Dar es Salaam, ambapo sehemu pekee ya michezo inazungumzwa na wanamichezo, na huyu ni mwanamichezo mwenzetu. Salumu, habari yako?
Kwa habari jina langu, jina langu.
Kwani unaitwa nani tena?
Jina limebadilika siku hizi. Jina langu naitwa Eli Salum Yanga Mpanzu Kibisawala. Hilo jina langu jipya baada ya kuona sisi wa Kongo majina haya kwetu ni kawaida yetu. Kwa hiyo ukifika umri fulani unabadilisha jina, unabadilisha jina mpaka unapoona unakwenda kaburini na jina linabadilika kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo jina langu litakuwa ni hilo. Baada ya msimu ndio kama jina langu limebadilika. Karibu sana ndugu yangu, leta habari mzazi.
Eli Salum Yanga Mpanzu Kibisawala, hilo ndo jina lako.
Ndio jina langu jipya la ubatizo baada ya kufikia miaka 50 sasa hivi. Kwa hiyo naam. Kwa hiyo nimebatizwa jina jipya na maisha yanaendelea.
Nasoro, kwa nini jina hilo ndo umelichagua?
Mimi nimechagua jina hilo kwa sababu kwetu Kongo.
Mradhi Salum.
Nasema jina hili nimechagua kwa sababu ndio kwetu Kongo. Haya majina ya Kongo, haya majina ya kina Mpanzu tunao mengi. Kwa hiyo majina ya kimila, kidesturi, nimechagua jina la babu hili. Jina la babu hili.
Alisikika pia afisa habari Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, akisema kwamba ataenda kuwapa mahakamani kwa ajili ya kubadili jina lake na atajiita Eli, sio Ali tena.
Naam. Ndio.
Kuna uhusiano gani kati ya Young Africans na Elie Mpanzu wa wekundu wa Msimbazi?
Ni Bakongole. Ni Bakongole. Bakongole ba jina ba kawaida tu hivi. Kwa hiyo bwana Ali Kamwe akisema kabadilisha, yuko sehemu sahihi, mimi nimebadilisha, niko sehemu sahihi. No doubt. Majina hayana shaka. Tuko Dar es Salaam, mji umeanza kuchangamka, unaendelea kuchangamka.
Inatajwa kwamba huenda na yeye akajiunga na kijani na njano,
Sijui yani nimesikia ana kadi CCM. Nilichosikia ana kadi CCM. Sasa
yani kwamba Eli ana kadi ya CCM.
ndio. Ana kadi CCM. Kwa hiyo kadi CCM rangi zake zifahamu. Kwa hiyo nina imani kabisa mpaka msimu unakaribia kuanza tutakuwa na mwanachama mpya wa CCM mwenye kadi ile njano na kijani.
Lakini mimi najaribu kukuelewa lakini bado
Umenielewa? Lakini bado unataka nini? Mimi nakupa kodi tu hizi babu. Mimi nakupa kodi. Huyo ni mtaja, huyo ni mwenzetu. Kama hachezi Yanga Afrika, kama hachezi Yanga Afrika, usinioji tena maishani kwako.
kama achezi
Kama msimu huu Eli Mpanzu Kibisawala wa jina wangu, kama hachezi Yanga msimu huu, usinioji tena. Niache.
mwache tu.
Tunapiga, tutapiga na watapigika. Kuanzia kuwafunga mpaka kuchukua wachezaji wao. Hawana uwezo tena kubatu na Yanga.
Yule mchezaji ambaye mlikuwa mnamtaja sana mashabiki wa Young Africans na kusema kwamba atajiunga na nyie pale msimu utakapotamatika, ila wenyewe wanajinasibu wanasema tumepita naye juu kwa juu, Jonathan Sowah.
Ndio. Nani huyo? Kwanza nakwambia hawana uwezo kubatu na Yanga. Sisi Jonathan Sowah tumwangalia tangu na Medeama, mechi yake na Medeama na sisi. Sawa? Kweli tulimwona mchezaji mzuri, lakini ana vitu vya ajabu ajabu. Sisi tumepokana na vitu kama kina Morrison. Mchezaji mzuri, hawa wachezaji wa duniani wapo, kina Balotelli, tunaona vituko vyao, lakini mwisho wa siku wanakuwa hawana misimu mizuri katika ligi zao. Umeelewa? Kwa sababu ya tabia zao ambazo si Yanga ni timu ya discipline. Morrison sasa tufundisha vitu vingi sana. Tukagundua kumbe unaweza una kipaji kizuri, lakini ukaona discipline ukashindwa kutendea Yanga discipline zake. Kwa hiyo sisi kweli ne Jonathan Sowah tulikuwa na nia naye, lakini baada ya kuona matukio yale mawili ya kile tumecheza sisi na timu yake akala umeme na sisi finali sisi akala umeme tena. Alafu kwa upumbavu ule kama huyu sio. Kwa hiyo tukachana pale pale tukachana naye. Kwa hiyo hawa wanasema kubatu na sisi, hawana uwezo kubatu nao sisi. Sisi tubatu nao sehemu chache. Sisi tubatu nao kwa mtu anaitwa jina lake Musa Bala Kote. Musa sio Conte, mbona majina ya watu? Musa Bala Kote, msema majina ya watu.
Kumbe sio Bala Conte.
Haitwi Bala Conte. Conte anaitwa Bala Kote. Hilo Bala ndio kuleta nchini hapa. Huyo ndio tunayo sisi. Tumetia mguu na wakatia mguu, lakini pesa kazungumza.
Wanasema wao bwana walikuwa wanamtafuta Kante, sio Conte. Wamewauza.
Kama anataka Kante akamchukua Kante.
Chukuliwa bwana.
Shauri yao. Sisi wetu anaitwa Conte. Kama wao walimtaka Kante wakachukua Kante ya kwao, wao sisi tumemtaja huyo Kante. Hatuwezi. Tuliowataka sisi, tuliowahitaji wapo kwenye Yanga Afrika. Na hao ndio tunao sisi. Kama wana uwezo hao. Kwa hiyo sisi swala la Jonathan Sowah tulikuwa na nia naye kweli, lakini baada ya matukio yake Zanzibar tukaona huyu hatufai tena. Tukaachana naye pale pale. Kwa hiyo wasijivune kama watu na Yanga, hawana uwezo kupata na Yanga. Mwenye hela hazungumzi. Tukaachana na yule, wao wameokota. Sisi hatuna haja nao kama wale.
Wanasema nyoka muwahi kumpiga kichwani, hapo ndipo utakuwa umemuweza.
Ndio.
Na wenyewe wanakuja kupasua pale pale. Yanga Afrika, Pacome Zouzoua.
Kwa nani? Mavi ya kenge, mimi nakunyamba Kariakoo.
Wanakusikia Salum.
Nakwambia hivi, nakunyamba Kariakoo. Ukisikia Pacome hayuko Yanga, basi kaenda Ulaya au kusema familia yake nyumbani Kongo, nani? Ivory Coast. Ukisikia Pacome hayupo Yanga, basi kauzwa Ulaya au kaenda kusema familia yake Ivory Coast.
Inasemekana hajasaini mpaka sasa hivi.
Neno kusemekana alipata wapi wewe? Mimi ndo nakuhakikishia hiyo. Kama hakuvaa jezi ya Yanga, akavaa jezi nyekundu, mimi leo Salumu, Eli, Mpanzu, Kibisawala, usinioji, nishakwambia. Mbona unielewi?
So, mnajiamini nini Salum?
Tunajiamini kwa sababu uwezo tulionao hakuna timu kupitia sisi hapa. Sisi malengo yetu ndugu yangu kwenda kompina watu wa Ulaya, watu wa Afrika wenzetu wakubwa. Sisi tulichuana na kumtafuta Keita. Umeelewa? Tumekosa Keita. Luis Abaya Keita. Tumeshinda pesa, tumeshinda kumalizana naye kwa sababu uwezo wetu kwa mdogo, tumekubali ile kaenda kule. Lakini kwa hapa nyumbani hakuna kupata sisi kuhusu pesa.
Wanasema kwamba Offen Chikola kutokea pale Tabora United baada ya kuwaadhibu pale kwenye uwanja wa Azam Complex ndiyo sababu ya kumsajili. Amna skauti nzuri. Hiyo Salum ni kweli?
Kwani Shabalala tufunga? Shabalala tufunga?
Afunga.
Kwa nini tumechukua? Tumechukua, tumeangalia katika hii maporomoko haya ya maji yanashuka, kuna maji mengine yanafaa kunywa, tumeyachukua yale. Chikola timu yake ndiyo mbovu, sio wachezaji. Tukaona katika hao wenye Tabora kuna cream moja tunayo. Hii cream tumechukua sisi hapa, Chikola yuko Jangwani sasa. Kwa hiyo sisi hatukuangalia Tabora, tumeangalia mchezaji gani anafaa katika msimu ujao.
Sio kwa kuwa aliwafunga goli zuri.
Hapana. Kwa sababu ukisema waliotufunga tumechukua tumetufunga, huyu Shabalala hajatufunga. Sawa? Shabalala hajatufunga. Chama tulimchukua hajawahi kutufunga. Chama leo kufunga Yanga. Chama leo kufunga Yanga msimu uliopita. Au akiwa Simba hajawahi. Tulimchukua. Kwa hiyo hatuchukui kwa sababu kaifunga Yanga. Tulichukua kwa sababu aina ya uwezo wake katika klabu yetu atafaa kutusaidia. Kwa hiyo hawa wanaokomea maneno hayo wanatafuta kiki na Young Africans. Hawatipata kiki, hawana uwezo wa kupata na Young Africa. Sisi tubaki tutapiga, tunachukua kwao kwa sababu kama tunakwambia Simba timu ndogo. Kama tumechukua Tabora, tumechukua naye kwake timu ndogo, aseme yeye Simba kamchukua kutoka Yanga Afrika.
Alimchukua Bernard Morrison.
Hakumchukua, alimteka, na aliyemteka mzee wetu marehemu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, Asbobu, walimteka. Kwa hiyo ukiteka ule ni umafia. Sisi hatuteki, sisi tunazungumza na watu mezani. Money talk. Pesa inazungumza kama mezani unataka shilingi ngapi? Bwana yeye saini hapa, chako hichi hapa, maisha yanaendelea. Watu waambie Bernard Morrison walikaa meza gani akazungumza naye? Hakuna. Kwa hiyo alimteka na baadaye bwana mdogo akaona bwana fadhili yangu nirudi nyumbani. Akarudi nyumbani kama msimu wake, kaenda kupumzika, maisha yakaendelea. Kwa hiyo watu wasije hapa na kiki kwamba wao waliweza kuchukua wachezaji Yanga. Hawana uwezo. Sisi tunaweza kuwachukua wachezaji wao tangu miaka iliyopita. Tumemchukua Zamani Mogera, tumechukua Method Mogera, tumechukua Deo Njole, Amina Deo, tumechukua wengi, tumechukua kila ndani yao tumechukua kule. Wao hawawezi kuchukua mchezaji kutoka Yanga kwa sababu Simba timu ndogo na mchezaji anatamani kuja kucheza timu kubwa. Leo hii mchezaji aende Simba, kwa mfano gani ya Simba kwa mfano?
Cheza finali.
Faida ya nini?
Shirikisho.
Alafu mfano
Hata medali.
hata kikombe cha kahawa huna, cha juisi huna. Wenzako wana namba zao wamecheza mashindano nani yale ya dunia ya vilabu, we haumo. Mchezaji hawezi kwenda huko. Mchezaji anataka kuja kuna project ambayo anaiona. Kashaiona Yanga hii ina makombe matano mpaka dakika hii msimu huu. Na akiangalia project ya Yanga msimu ujao ni kubwa zaidi, lazima saini. Kwa hiyo hao wanakuambia mchezaji timu kubwa, hawana timu kubwa, timu ndogo. Na ndio maana mpaka wao wanajenga timu mpaka leo wanalalamika. Wewe usilalamike kama Yanga kachukua huyu, wewe chukua mashine kubwa. Wanakwenda kimya kimya, hawatangazi ngo.
Usajili mwingine kwa Young Africans kutokea pale visiwani Zanzibar.
Ndio.
Abdul Nasir Mohamed, kule unamuita Casemiro.
Naam. Naam.
Mnamzungumziaje kijana mdogo ndani ya Young Africans?
Yanga asili yake kuchukua watu Zanzibar. Na Zanzibar nikwambie kabisa katika Tanzania yetu hii hapa ni eneo ambalo lina wachezaji wanafanya vizuri sana. Labda tukubali kabisa hicho kitu. Wengi ndio tumetoa Zanzibar, hao kina Faisal unaona, kina Faisal hao, kina Mudathiri hao unaona, wakuja kina Bui hapa wali tengeneza maneno ovyo ovyo tu baadaye. Lakini ni kisiwa ambacho kina uwezo wa kutengeneza vijana vizuri sana. Kwa hiyo kama unakuwa mwendelezo huu Yanga Afrika upo, uendelee kuchukua vijana kutoka Zanzibar. Uendelee Uongozi wetu na unawaona, na akija unaona performance yako unaiona mchezaji akija hapa. Kwa hiyo ni hatua nzuri, na kijana anakuja kucheza kuvaa jezi ya njano, anakuja kwa mafanikio makubwa, anahitaji kupata mafanikio. Ili kupata mafanikio makubwa, kwanza shiriki na Yanga. Kwa hiyo kijana anapata nafasi, na muombea dua aje atimize malengo yake na ajitume. Yanga Afrika haina udugu wa moja kwa moja. Sawa, urafiki wa Yanga ni pale unapofanya vizuri na Yanga. Kwa hiyo aje asisikie maneno ya watu, aje acheze mpira, aje aonyeshe uwezo wake. Yanga nafasi anayo.
Jemedari ambaye ataongoza jeshi la Young Africans katika msimu wa 2025 2026 ameshawekwa wazi. Romain Folz ndio amejiunga na Young Africans kama kocha mkuu ambaye ataongoza mapambano hayo. Unamzungumziaje kocha huyo kutua pale Dar es Salaam Young Africans?
Safi kabisa. Kwanza ni pilot ambaye tunaamini kabisa ndege yetu itafika salama. Ni pilot ambaye ndege yetu itafika salama. Kijana ambaye ukimwangalia ana uwezo mzuri sana, bado ana matamanio ya mafanikio, ana matamanio makubwa sana hayo. Na hata ukiwa unahojiana naye, vision yake ukiwa unazungumza naye, anakuambia bana, Yanga ndio timu ambayo ni sikudhani kama ningeja kufundisha timu kama Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi kumtangaza jana mwalimu yule pale ni sehemu ya mwendelezo ya mafanikio ya Young Africans, ni sehemu ya kutambua uwezo wa yule mwalimu, na watu watakuja kuona hapa. Hii Yanga Afrika wenzetu walimchukua Fadlu Davids, sawa, tuliona uwezo wake, sio kocha mdogo, ila hakuwa na watu wa kumsupport. Tuache sisi Yanga tumemchukua kijana huyu, tunaamini kabisa kwa uwezo wa Yanga uongozi wake, kwa uwezo wa Yanga fans wake, uwezo wa Yanga wachezaji mmoja mmoja na timu nzima, tunaamini kabisa huyu mwalimu anakwenda kutupeleka nchi ya ahadi.
Nakutajia hawa makocha wanne, uniambie ni nani ataondoka kabla ya ligi kutamatika. Tuanze na Fadlu Davids, tunafuata na Romain Folz wa Young Africans, tunakuja kwa Ibenge kutokea pale Azam Football Club, tumalizie na Master Gamondi. Nani ataondoka kabla ya ligi kuisha?
Ataanza Ibenge, atakuja Gamondi, atamaliza Fadlu. Hii nakuhakikishia kabisa.
Yani Folz akawa mwisho.
Nakwambia hivi, ataanza Ibenge, atakuja Gamondi, baadaye atakuja Fadlu. Hii iweke, hii itunze. Ziko sababu za kukwambia hivyo.
Na kwa nini mnaanza na Ibenge?
Tunaanza na Ibenge kwa sababu Azam ni timu ambayo haina malengo ya ubingwa, ina malengo ya kushiriki nafasi nne tu.
Sio kama Young Africans hivi mnakuwa na wivu ile balaa aliyowafanyia kule kimataifa.
Sisi tunaamini kabisa Ibenge ni kocha mkubwa, ni kocha mzuri, ni kocha mwenye uwezo wa juu sana, na hata malengo yake huwa anatamani afikie. Timu aliyokwenda sio Azam, uwezo wao, shida yao kutangaza bidhaa zao tu pale wakae kwenye nne bora basi washuke daraja ili msimu ujao wawepo tena. Ibenge shida yake anatamani kuwa bingwa. Watakao muangusha viongozi wa Azam ambao hawahitaji ubingwa. Atanawa mikono, ataondoka. Gamondi atafuata kwa sababu gani? Gamondi atafuata kwa sababu Gamondi ameshaka Dar es Salaam, ameshaka Young Africans, sawa, ameshakuwa Dar es Salaam, ana uwezo wa kununua na kuuza mechi. Tumemuona hapa mpaka Yanga anamwacha, umeelewa? Na Singida hawana uwezo wa kumvumilia kwa sababu Singida programu yao na wao wanataka wafike mbali. Kwa hiyo akileta Dar es Salaam akishakufuata, akazungukwa na hao akina Viola wakamdanganya, akauza mechi zake, atakuwa mtu wa pili kuondoka. Mtu wa tatu atakuwa Fadlu. Fadlu ataondoka kwa sababu aina ya usajili wa Simba na uongozi wa Simba hauna msimamo. Atakwenda atashindwa yeye mwenyewe, ataamua ku give up. Hiyo ndio nakupa sababu tatu za watu watakaoondoka makocha hao.
Makocha wenye uzoefu na ligi yetu tunamtaja Fadlu Davids ambaye ameshakaa kwa muda, lakini pia Master Gamondi naye pia ashakaa kwa muda. Hawa makocha wawili Ibenge pamoja na Romain Folz aliyojiunga na Young Africans, huenda wasituonyeshe kitu kikubwa kulingana na hawa makocha wana uzoefu. Wanasema uzoefu unaweza ukamfanya mtu awe vizuri zaidi kuliko ya yule ambaye ni mgeni katika ligi hii.
Unajua anayejua anajua tu. Anayejua anajua. Ibenge sio kocha mdogo. Ni kocha ambaye anajua kusoma mpinzani na akakupa matokeo ya kipinzani kweli kweli. Hawa watakuja kwa mazoea naifahamu Dar es Salaam, naifahamu Tanzania. Hii ndio kitakachowaponza. Ibenge anajua kufanya kazi. Amini usiamini Bongo nakwambia. Ibenge anajua kufanya kazi, hawezi kupita na hawa. Hawa watakuja kwa mazoea, tunaifahamu Tandale, tunaifahamu Masaku, tunafahamu wapi, wanafahamu maeneo hayo. Huyu Ibenge anajua kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ukilinganisha Ibenge, ukilinganisha Fadlu na Gamondi, Gamondi hawa wataachwa kwa sababu Gamondi hapo kwenye kazi, atakuja kufanya anafahamu mji.
Sio kwamba uzoefu utambeba Fadlu.
Sio uzoefu hautambeba Fadlu. Fadlu ni mwalimu, lakini uzoefu wa kujua Dar es Salaam na atakwama. Na ndio maana aliyotaka Fadlu wachezaji wengi amewakosa msimu huu. Akiwemo Shabalala. Akiwemo Kote.
Alimtaka Shabalala.
Ndio. Iwe backline pale ya sio panga pangua national team yetu nani? Sio Shabalala. Unamwachaje? Kwa hiyo mwalimu alitamani kabisa kumuona Shabalala akiwemo tena, na ndio maana kwa mazungumzo yake ya awali wao walianza kuzungumza na Shabalala. Shabalala hapa nafasi Simba, wameshindwa kwa maslahi, kaondoka maslahi basi. Kwa hiyo Ibenge ndiyo kocha ambaye anaweza kushindana na hawa, kwa sababu Ibenge hajafanya kazi, wale Gamondi na mwenzake na mwenzake nani, wao wanakuja kwa sababu wanaifahamu Dar es Salaam na ligi na Fadlu. Basi.
Inasemekana, kwa kumalizia tu, inasemekana kwamba yule beki aliyetokea Singida Black Stars, namzungumzia bwana mdogo yule, kwamba kuna vuta ni kuvute pia na Young Africans kwamba kuna pesa hajalipwa. Hizi taarifa zimekaa vipi?
Beki yupi mtaje? Unaogopa nini? Mtaje.
Unataka nikutajie aliyetoka wekundu wa Msimbazi kwenda Singida Black Stars?
Mtaje. Nani? Nani? Nani?
Kwani umjui?
Mimi simjui.
Jua bwana.
Mimi simjui, ningemjua kishakutajia. Sasa kuogopa, Yanga anaogopa nini? Wewe mtaje. Huu ni wakati wa uwazi. Bongo, usiogope. Huu ni wakati wa usajili. Nimekwambia hivi, kibisa wala. Sawa. Elimu Mpanzu tunaye sisi Yanga. Wewe unaogopa nini? Unaficha nini? Mtaje, unamuogopa. Unaogopa nini? Mtaje. Sina kutajia watu hao. Kama anahitajika na Yanga. Kama unayemtaja amehitajika na Yanga, anavaa jezi ya njano na kijani.
Kama atahitajika na Yanga.
Anavaa jezi ya kijani na njano kama anahitajika. Kama ni propaganda hatovaa. Na ndio maana tukawaambia tumtaka Soa, baada ya kuombea tukawaacha wao kaenda wakaokota. Na huyo ni mtaja wewe, kama Yanga anamhitaji kwa msimu ujao, basi utamuona Yanga akiwa na njano na kijani. Otherwise Yanga imetulia, Yanga iko makini, tunahitaji shabaha yetu. Mashabiki, sisi wanachama, viongozi wetu, tuwe kitu hichi kimoja kuhakikisha msimu ujao malengo yetu kwenye klabu bingwa tuvuke hatua kubwa sana, kwa sababu aina ya usajili, aina ya uongozi wetu unaturuhusu kufika kwa tunavyohitaji.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana siku nyingine.